Nini umuhimu wa kutoa fungu la kumi? Fungua Malaki 3:7-10. Malaki 3:7-10.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Asante.
Malaki 3:7-10. Nitasoma. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili iwemo chakula katika nyumba yangu. Mnijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafsi ya kutosha, au la.
Asante. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie muulize mwenzako nini maana ya fungu la kumi. Muulize tu. Alafu swali lingine linakuja kwako. Je, wewe unatoa fungu la kumi? Muulize tu. Usimbane sana, wewe inatosha tu hiyo kidogo. Jamani, sawa? Nini umuhimu wa fungu la kumi? Kwa nini umuhimu wa fungu la kumi? Sasa na nataka kwenda kuzungumza kwenye somo letu ni umuhimu wa utoaji wa fungu la kumi. Jamani, sawa? The importance of tithing. Umuhimu wa utoaji wa fungu la kumi. Tuko pamoja wapendwa? Sasa tuna mambo mengi ambayo tutayazungumza. Jumatano mbili zilizopita nimefundisha kwa habari ya fungu la kumi. Na shauku ya moyo wangu, natamani kila muumini, kila mtu mwenye pumzi ajue nini maana ya fungu la kumi na kwa nini tunatoa fungu la kumi na kwa nini ni lazima muumini atoe fungu la nani? Hili aidha uko hapa kanisani au umehama Tanzania au umehama hapa kanisani, lakini ujue maana ya fungu la kumi. Pigie Bwana Yesu makofi na makofi. Sababu hili somo ni la muhimu sana katika maisha ya Mkristo, ni la muhimu sana katika maisha ya mwamini, utoaji wa fungu la kumi. Na sasa nikupe sababu angalau mbili umuhimu wa utoaji wa fungu la kumi. Sababu ya kwanza, ule umuhimu wa kwanza au sababu ya kwanza ni kumheshimu Mungu kwa mali zako. Ni kumheshimu Mungu, ile honoring, kumheshimu Mungu kwa kipato chako. Unapotoa fungu la kumi, umuhimu wa kwanza unaonyeshwa jinsi unavyomheshimu Mungu. Jamani, sawa? Kama umheshimu Mungu, huwezi kutoa fungu la kumi. Kama umheshimu mtu, huwezi kumpa kitu cha thamani. Watoto wetu, familia zetu tunazihudumia kwa sababu tunazipenda na kuziheshimu. Semeni amina wapendwa. Ndiye chanzo cha kila. Na kuna wimbo wanaimba sana Praise Team. Wewe ndiye chanzo cha uhai wangu, wewe ndiye chanzo cha nguvu zangu, wewe ndiye chanzo cha mali zangu. Maana kama hakuna Mungu hatuna chochote. Semeni amina wapendwa. Kwa hiyo jambo la kwanza, kulingana na kitabu cha Mithali 3 ambayo tumeisoma, anasema mheshimu Bwana kwa mali zako, kumheshimu. Kwa msemo mwingine, kinyume chake, kama mtu hatoi fungu Kwa sababu yeye anaweza akaamua akalichukua vyote kwa siku moja, pia anaweza akaamua akapatia vyote kwa siku moja. Semeni amina wapendwa. Sababu ya kwanza, mheshimu Bwana kwa mali zako, kwa kipato chako. Nini maana ya fungu la kumi? Fungu la kumi ni sehemu ya kumi ya mapato yako ambayo tunamtolea Mungu kwa uaminifu. Kwa nini jamani? Uaminifu ndio unaotofautisha mtu na mtu. Haleluya. Mmoja alisomee Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Soma daima, eh?
Ikawa hatimaye Kaini akaleta wazao
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao.
ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Sadaka kwa Bwana.
Habili naye akaleta
Abili naye akaleta.
wazao wa kwanza wa wanyama na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Ukisoma ukiingia mstari wa 5 anasema bali Bwana akumtakabali Kaini na sadaka yake. Lakini wote walitoa kutoa. Kuna wimbo unaimba zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu? Ila nini? Sasa swali, roho unaweka kwenye chombo? Unaweka nini? Unaweka nini? Kinachotangulia ni moyo, ndio unaingiza wapi? Kiwango cha moyo ndio kiwango cha utoaji. Mshangilie kwa Yesu Bwana. Sasa maandiko hapo kwenye utoaji wa fungu la kumi yanazungumza fungu la kumi ni sehemu ya kumi ya mapato yako ambayo mtu anamtolea Mungu kwa uaminifu. Kutoa sio sadaka. Na katika utoaji kuna makundi matatu. Tunatoa fungu kamili, wanaotoa bora liende angalau wajazwe kwa kitabu cha sadaka. Alafu kuna kundi la tatu hawatoi kabisa, hawajihusishi, haviwahusu. Utajijua wenyewe na mambo yenu. Muulize mwenzako uko kwenye kundi gani? Sasa Kaini alitoa, Abeli alitoa, tofauti kwa sababu ya uaminifu. Kaini hakutoa kwa moyo, alitoa kwa kulazimishwa, alitoa kwa kuigiza, lakini Abeli alitoa kwa uaminifu na Mungu akatakabali sadaka yake na yeye mwenyewe. Lakini Kaini sadaka yake Mungu hakuikubali wala Kaini na akaghadhabika. Asante hata kwa kusema amina. Jamani, amina wapendwa. Kwa hiyo tunamheshimu Mungu tunapotoa sadaka kwa uaminifu. Watu wengi kwenye fungu la kumi sio waaminifu. Na kama wewe wote mngetoa fungu la kumi kwa uaminifu, kanisa lingekuwa na maendeleo makubwa na ya kutisha. Sababu kila mfanyakazi, kila mfanyabiashara, kila mkulima, kila mfugaji, kila mtu nyumbani, kila mtu atoe kwa uaminifu. Ai, mambo yangekuwa mazuri zaidi. Semeni amina wapendwa. Jambo la kwanza, umuhimu wa kwanza kutoa fungu la kumi ni kumheshimu Bwana kwa kipato chetu. Jamani, amina. Jambo la pili, kuelewa misingi ya kibiblia ya utoaji wa fungu la kumi. Kuelewa misingi ya utoaji wa fungu la kumi. Kuelewa misingi ya kibiblia ya utoaji wa fungu la kumi. Understanding the biblical basic for tithing. Kuelewa ile misingi ya kibiblia ya utoaji wa fungu la kumi. Ile basic biblical basic. Jamani, amina. Usipoelewa misingi ya kibiblia ya utoaji wa fungu la kumi, ni rahisi Kanisani unaagizwa na viongozi tu. Ni rahisi kutotoa fungu la kumi, ndio watu wengi hawatoi fungu la kumi. Lakini nataka leo nikuongezee mambo ya muhimu. Tangu Agano la Kale, Biblia ilihamasisha utoaji wa sehemu ya kumi. Jamani, amina. Punga mkono kama mnanielewa. Tangu Agano la Kale ilihamasishwa utoaji wa sehemu ya kumi, na wale wana wa Israeli waliamuliwa watoe sehemu ya kumi kwa kabila la Lawi ambao walikuwa ni makuhani, ili waweze kutumikia ukuhani vizuri. Ilikuwa inatakiwa watu watoe sehemu ya kumi. Jamani, tuko sawa? Jamani, sawa? Mwanzo 28 mstari 22.
Nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi.
Yaani unaona kipato ambacho mtu anakipata kinapitia kwenye mikono yake, ni vizuri mtu akitolee fungu la kumi kwa Bwana. Amina wapendwa. Na Yakobo anathibitisha asema, hakika shua, hakika chochote chote utakachonipa hakika nitakutolea fungu la kumi. Kwa nini anazungumza chochote au kila? Kwa sababu kuna watu unaweza kukuta mtu yoyo ni mfanyakazi, mtu yoyo ni mfugaji, mtu yoyo ni mfanyabiashara, mtu yoyo ni mkulima wa mashamba, mtu yoyo. Lakini pia hakuna mtu anayeishi kabisa bila kipato, hayupo. Jamani, kweli si kweli? Hata wale wamama wanaosema ni mama wa nyumbani wanaingia saluni wanapeleka pesa, ni kweli si kweli? Hata wale wanaosema hawana pesa, lakini nguo walizovaa ni za pesa, hawajapewa bure. Hata wanaosema hawana pesa, chakula walichokula ni pesa. Mtikise mwenzako, mwambie unaelewa hiyo? Sasa watu wengi unapozungumza utoaji wa fungu la kumi, aanza kufikiria mimi sijaajiriwa, sina mshahara mwisho wa mwezi. Fungu la kumi ni kwa kila mwenye pumzi maadamu anaishi. Tusome kitabu cha Waebrania sura ya
Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Na hapa mwanadamu wapatikanao na kufa kutwaa sehemu ya kumi, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ambaye amezaliwa na mwanamke na ipo siku ambayo atakufa duniani, kulingana na maandiko, anatakiwa atoe sehemu ya ngapi? Ya kumi. Au Biblia inasema hivi, hata yule Lawi apokee sadaka au zaka, naye hutoa zaka. Ndio kanuni ilivyo. Hata sisi tunatoa zaka. Mimi natoa zaka yangu kama mchungaji au natoa zaka ya kanisa. Mapato yote ya kanisa tunatolea zaka. Elewa misingi ya kibiblia juu ya utoaji wa fungu la kumi. Na kwenye kipengele hicho kuna mambo kama manne matano. Tuanze kimoja baada ya kingine haraka haraka. Moja, weka katika vitendo. Weka katika vitendo. Put it into practice. Weka katika vitendo. Usiishie kusema nitatoa fungu la kumi. Weka katika vitendo. Jamani, haleluya. Weka katika vitendo. Watu wa ibada ya kwanza nimwambia hivi, kwa nini watu wengine au wengi hawatoi fungu la kumi? Kuna makundi mbalimbali hapo. Kuna wengine wameokokea kwenye misingi mibovu. Alipookoka akaingia kwenye kundi lile la tatu la kwamba vinihusu. Mwingine akaingia kwenye ile kundi la kujihurumia, mimi sina kipato, mimi sina mme, mimi sina hili, mimi sina hiki na kile, akaingia kwenye kundi bovu. Alafu mwingine akaingia kwenye kundi la uoga la kwamba nikitoa naishiwa au nafilisika.
Ingia kwenye msingi mbovu. Na mwingine maskini ya Mungu aliwahi kufanya mazoezi ya vitendo. Alipopata 1000 akuanza kutoa shilingi 100. Alipotoa 10,000 akuanza kutoa 1,000. Alipopata 50,000 akuwahi kutoa 5,000. Alipopata laki akuwahi kutoa 10,000. Leo hata angepata milioni hawezi kutoa kwa sababu huyu mtu hajawahi kujizoesha. Jamani, sawa? Maisha yoyote lazima uyafanyie mazoezi. Sasa watu wengine mmeshaota sumu maskini ya Mungu, mna sumu ya kiroho. Yaani hata wangehubirije uelewe, kwa sababu msingi wako umeshakuwa mbovu na umeshaona wewe fungu la kumi halikuhusu. Natamani katika jina la Yesu huo msingi ni ubomoe, tujenge mpya. Semeni amina. Yaani kuna wengine mmejihurumia, mmesali kwenye makanisa mengi ya TAG, ya Kipentekoste, lakini umejengea msingi mbovu kwamba havinihusu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, fungu la kumi linakuhusu. Mwambie mwenzako toa fungu la kumi. Mwambie usiogope, hata kama hujaanza anza leo. Mwambie weka kwenye vitendo, weka kwenye nini? Sasa watu wengi tunaogopa kuanza. Unasubiri mpaka upate madaktari baadaye. Usipoanza kwa kidogo, ukipata kikubwa huwezi. Kwanza hela ni mbaya. Kama hujazoea kushika hela ndogo, ukishika hela kubwa unasikia mikono inatetemeka hivi. Ushakuona? Zoea hela kidogo, shika 1000, shika 2000, shika 50,000. Siku ukishika milioni 10, hujawahi kushika milioni 1, unakufa na kiwewe. Kila kitu unaona wanakuibia kumbe hawakuibii. Unahesabu unazidondosha mpaka wanakumaliza. Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 22 na wa 28. Yaani mpaka hapo unaruka. 14 mstari wa 22 na wa 28.
Abrahamu aliporudi kutoka kupigana na Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la
Abrahamu akampa fungu la nini?
kumi la vitu vyote.
La vitu vyote. Mwambie mwenzako la vitu vyote. Mwambie tena la vitu vyote. Mwambie wewe, mwambie sasa mwenzako. Au naye anakuambia, mwambie wewe. Toa la vitu vyote. Usikadirie kadirie, jamani sawa? Watu wengi wanakupiga piga mapanga. Wanakadiria, inatosha ndugu yangu, inatosha. Jambo la kwanza ninasema weka katika vitendo. Weka katika nini? Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 22 na 28.
Mstari wa 22. Kama vile aliwavyo paa na kulungu, ndivyo utakavyoila nyama hii.
Mimi nimekuambia ngapi?
Kumbukumbu la Torati 14
Mstari wa 22.
22. Usiache kutoa zaka ya fungu la
Siache kutoa zaka.
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka.
Asante, soma mstari wa 28.
Kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la kumi lote la maongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako.
Asante sana. Jambo la pili, weka kwenye vitendo. Weka kwenye nini? Yaani maana fanyia mazoezi, weka kwenye vitendo. Jambo la pili, Toa lini? Andika hivyo, kutoa lini? Yaani lini kutoa? Yaani kutoa lini? When to give? Kutoa lini? Unatakiwa utoe lini? Unatakiwa utoe lini? Kiswahili ni kirefu wakati mwingine. Kutoa lini? Kutoa lini? Nataka nitakujibu, maana yake ni kwamba watu wengi wanajua kutoa fungu la kumi ni Jumapili tu. Ndio maana yake. Kutoa, unatakiwa utoe kulingana na kalenda ya kipato chako, sababu kipato cha kila mmoja kimetofauti. Ndio ninachomaanisha. Kuna wengine ambao wanatoa kipato fungu la kumi kila wiki, wengine kwa mwezi mara moja, kulingana na kipato. Jamani, sawa si sawa? Utoe lini? Toa kulingana na kalenda ya kipato chako. Mtikise mwenzako, mwambie unaelewa kalenda ya kipato chako. Eh? Kuna mtu asiyejua kipato chako? Hata wamama wa nyumbani wanajua kuna mwezi huu mume wangu ndo namtoa hela nyingi, kuna mwezi huu mambo hayapo kabisa. Unajua? Eh? When to give, lini kutoa? Tambua kalenda yako ya kipato chako. Wanaolipwa kwa mwezi wao ni rahisi kujua mwezi wao. Jamani, sawa? Wafanyabiashara inategemeana biashara. Kuna biashara ambayo unakusanya wiki nzima kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi jioni, unapiga kafaida ulikokapata, unamtolea Mungu fungu la nani? Jamani, mnanielewa mfanya biashara? Kwa sababu mfanya biashara hawezi kutoa ile capital, ule mtaji na ule mkopo, atutolei fungu la kumi. Mfano, umekopa milioni 10 kwa ajili ya biashara, huwezi kutolea mkopo fungu la nini? La kumi. Umekopa milioni 1, umekopa 500,000, huwezi kutoa fungu, lakini unapoingiza ile milioni 5 au milioni 1 au milioni 10 au 200 kwenye mtaji, kaanza mzunguko, kuanzia hapo unapoanza kale kafaida kadogo kadogo, unakakusanya, unatoa fungu la nini? Sasa wafanyabiashara wengine wanatufanyia mchezo, hawatoi fungu la kumi kabisa kabisa. Tambua kalenda ya kipato chako. Cha msingi tunachokisema, jenga tabia ya utoaji wa fungu la kumi kadri kipato chako kinavyoongezeka. Semeni amina. Sababu Mungu wetu huyu ni Mungu mwaminifu, Mungu wa upendo, Mungu wa miujiza, anayebariki, anayezidisha, anayewezesha. Mapato ya mtu hayawezi kubaki yale yale. Semeni amina. Hata nyie mnaolipwa mshahara, kuna muda unalipwa mshahara, kuna siku unapata bonus, kuna siku unauza kuku, kuna siku unauza mchicha, kuna siku unauza kitembele. Mapato yanaongezeka. Kadri kipato kinavyoongezeka, ongeza fungu lako la fungu la kumi la muumini haitakiwi libaki lile lile, inatakiwa inapanda. Kuna mwezi mambo yako juu. Tutoe wapi? Tutoe wapi? Where to give? Tutoe wapi? Utoe wapi? Wapi kwa kutoa? Bwana Yesu asifiwe. Naomba hapo niwajibu vizuri. Kulingana na Biblia, neno la Mungu, tunatoa kwenye kanisa la mahali pamoja pale mtu anapoabudu. Semeni amina. Fungu la kumi alitolewi kila mahali. Ndio maana tunasema kwamba typically, yani you should give at your local church where you worship. Kawaida inatakiwa utoe kwa kanisa la mahali pamoja unapoabudu, sababu pale ndipo rekodi yako ilipo. Alafu nikuchekeshe, pungeni mikono niwaambie historia ya TAG sasa hivi iliyokuwa nzuri. TAG bwana imetengeneza mkakati wa unaitwa Bezaleli, mambo ya IT. Sasa hivi makanisa yote yamewekwa kwa system. Kwa nini? Kwa system. Mambo kwa system. Sasa ile system iko hivi.
Ya kusajili wachungaji wote nchi nzima. Inabaki ni fungu la fungua kitabu cha Nehemia 13, 10 hadi 13.
13, 13 na 14.
Mstari wa 10 na wa 13, tusome 13 Nehemia.
Tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao.
Twende taratibu. Walawi hawakupewa sehemu, yaani kwamba
Basi wamekimbia Walawi na waimbaji
yaani wamekimbia, maana sasa hapo Walawi maana ni wachungaji na waimbaji, praise team, mambo haya sasa wakakimbia.
waliofanya kazi kila mtu shambani kwake.
Ikabidi kila mtu akimbilie kwenye shamba lake kwa sababu sasa madhabahu hailipi.
Ndipo nikagombana na mashehe
Nehemia ikabidi agombane na wale wazee kama vile askofu au mwangalizi agombane na wazee wa kanisa. Kwa nini wachungaji wameacha? Kwa nini viongozi wa praise team wameacha kuimba? Labda hamna chochote.
nikasema, mbona nyumba ya Mungu imeachwa?
Mbona nyumba ya Mungu imeachwa?
Kisha nikawakusanya nikawawekea mahali pao.
Kisha nikawakusanya. Hiyo ndio kazi ya wazee kukusanya, ndio kazi ya wazee kukusanya. Na mimi nawakusanya, kila mtu atoe fungu la kumi upya. Semeni amina.
Ndipo
Ipo
Yuda wote walipoleta zaka za nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina.
kwenye hazina.
Nami nikawawekea watunza hazina juu ya hazina.
Asante sana, inatosha hiyo, nyingine tutamalizia. Jamani, amina. Unajua maana yake, unajua nini? Yaani sawa sawa, Jovi aache uchungaji, Yohana aache uchungaji, Kabonge waache, waumini hawatoe fungu la kumi bwana. Wakaacha. Hiyo inapendeza, inakuwa mbaya. Wamama peke yenu ni nzuri, ni mbaya? Baba zangu ni nzuri, ni mbaya? Ni nzuri, ni mbaya?
Haya,
Jawabu yake wakabidi watu watoe fungu la kumi. Soma Kumbukumbu la Torati 12, 12, 3 na 14.
Biblia inasema ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali
Kila mahali, wameweza usitoe kila mahali
upaonapo.
upaonapo, maana yake nini? Inatosha hiyo ndugu yangu. Bali pale Bwana alipolichagua, sio kila mahali. Wewe kupeleka gengeni kwa sababu fungu la kumi. Wewe kupeleka watoto yatima. Fungu la kumi linatolewa pale muumini anaposali. Ndio maana wachungaji wanatoa hesabu juu yako. Ukitaka kusafiri watakujazia barua. Ukitaka kuja kwenye vyuo vingine watakujazia barua. Lakini wao wameshika baraka zako, wao wanakutabiria mema, wao watatoa hesabu kwa ajili ya maisha yako. Hebu piga Yesu makofi na vigelegele kama unanielewa. Jihadhari usitoe fungu la kumi kila mahali, bali pale unaposali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna jambo lingine, utoeje? Utoe nini? What to give? Utoe nini? Ni 10% ya mapato yako. 10% ya mapato. Mwanzo 28:22 ambayo tulisoma. Mwanzo 28:22. Utoeje? Toa 10% ya mapato yako. Toa limbuko, sadaka za hiari, za shukrani, fungu la kumi la mapato yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la karibia na mwisho, ili nikamalize, nikwambie mambo ya mwisho. Namna gani ya kutoa? Namna gani ya kutoa? Tunasema fanya kwa msukumo wa ndani. Fanya kulingana na msukumo wapi? Wa ndani. Dhamiri ile guilt lazima iwe hai. Uhai wa kiroho cha mtu ndio uhai wa utoaji wa fungu la kumi. Watu wengi ukiwafuatia wasiotoa fungu la kumi, aidha wengine walishakufa kiroho au wengine walianza kwenye misingi mibovu kama nilivyokuambia mwanzo.
Kuna watu wengine roho zao ni nzima, lakini misingi yao ni mibovu. Wamefika tu haviwahusu. Haviwahusu. Kwa nini muhimu kutoa fungu la kumi kwa kanisa? Kanisa ni taasisi kama taasisi nyingine, lakini pia kanisa lina mahitaji mbalimbali ambayo inabidi liyaendeshe kwa kipato. Halafu kanisa alitegemei kutoka Marekani, Ulaya, makao makuu, jimbo, section. Ni waumini wenyewe ndio wafadhili wa kanisa la Mahali Pamoja. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Jambo la mwisho kwa sasa hivi nasema hivi, kuwa, yani tunasema ile grow, ile kukua katika kicho cha Bwana, kukua katika kicho cha Bwana.